Mtazamaji popote pale unapotazama, tupo nyumbani kwa marehemu Grace Mapunda, moja kati ya waigizaji wa muda mrefu kabisa kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania, ambaye amekuwa akifanya vizuri Afrika Mashariki na Kati. Lakini Novemba 2, usiku wa kuamkia Novemba 2 tumempoteza mama yetu kipenzi ambaye amekuwa akifanya vizuri. Na hapa tupo na familia ya Huba, miongoni mwa tamthilia zinazofanya vizuri sana Afrika Mashariki na Kati kwa kipindi kirefu, miaka mingi, na mama yetu alikuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao walikuwa wakiigiza humo. Na hapa tupo na Rammy Galis, mwigizaji ambaye pia ni nguli katika filamu Tanzania. Rammy Galis, heshima yako ndugu yangu.
Asante sana. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa, pole sana na msiba.
Asante sana, shapoa.
Tumempoteza mama yetu Grace Mapunda. Kama wanafamilia ya Huba, kabla hatujafika kwenye Huba, toka wewe unakuwa unaitazama tasnia, unamtazama mpaka unakuja kuingia, historia yako ya kumfahamu mama iko vipi mpaka unafahamiana naye?
Ni mama ambaye nimeishi naye kwa takriban miaka 8 mpaka 9 kwenye tamthilia ya Huba. Amenilea, nimeigiza naye, amekuwa mama yangu, amekuwa mshauri wangu, amekuwa ni zaidi ya rafiki yangu. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu katika maisha yangu, na pia nimepoteza mtu ambaye alikuwa kiungo wa story ambayo nilikuwa nikiigiza naye kwenye tamthilia ya Huba.
Sawa. Ulifahamiana naye vipi?
Nilifahamiana naye kwa sababu kwanza ni mwigizaji mkubwa, nilipenda kumuona siku moja nikiigiza naye hata kabla sijawahi kupata hiyo nafasi. Na hatimaye nafasi ilipatikana, Mwenyezi Mungu alijalia nikawa ndio mwigizaji ambaye natakiwa niigize naye kama mama yangu. Na safari yangu ya maisha yangu ya sanaa na yeye ilianzia hapo. Yeah.
Ana mchango kiasi gani kwenye safari yako ya sanaa?
Ana mchango mkubwa sana, mchango wake hauwezi kufutika, hauwezi kuzibwa, na ana mchango kwenye maisha yangu binafsi pia. Kwa hivyo tumempoteza mtu muhimu sana. Yeah.
Sawa sawa. Ulipata taarifa ukiwa katika wakati gani? Taarifa za msiba marehemu?
Nilipata taarifa asubuhi leo wakati najiandaa kutoka kwenda kazini, nimepigiwa simu na bosi wangu, nikaambiwa mama ametutoka, japokuwa jana tulikuwa pamoja kule hospitali mpaka kuingia ICU, nilibahatika kumuona. Kwa hiyo mpaka dakika zake za mwisho nafikiri na mimi nilibahatika kumuona.
Pengine alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza ama alikuwa katika hali ambayo hata kuzungumza hawezi?
Alikuwa hayuko kwenye nafasi ya kuzungumza, alikuwa hasemi wala haongei wala hafungui macho. Na madaktari walisema baada ya masaa 48 kumekamilika ndipo wanaweza wakatoa taarifa kamili za mgonjwa wetu. Yeah.
Wanahuba, mmepoteza kiungo wa namna gani? Mlikuwa mkifanya naye kazi, alikuwa akipendwa, kiungo kimepotea kwa namna gani?
Tumepoteza mtu muhimu sana wa maisha ya familia ya Huba. Tumempoteza msanii mkubwa sana. Tumempoteza mama ambaye alikuwa kinara wa tamthilia ya Huba, na alikuwa ni mama wa watoto, na mama akizungumza ni kama mama, alikuwa ni mwingi wa kushauri, alikuwa ni mwalimu wa wasanii. Hivyo tumempoteza mtu muhimu sana katika maisha ya Huba. Yeah.
Kuna mabinti ambao wamekuwa wakitazama kazi zake, lakini pia hata wapo ambao mpo nao kwenye tamthilia kwa ujumla, bila shaka wana vitu vya kujifunza. Una nini cha kuambia wakichote kama sehemu ya alama ambayo wabaki nayo katika maisha kupitia mama yetu?
Mama alikuwa ni mwingi wa hekima na busara, alipenda watu, alisaidia watu, alishikamana na watu, aliwashika watu mikono, aliwanyanyua watu. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kuangalia kama sehemu ya kupita kwa kila mtu. Yeah.
Watoto wa marehemu wako katika kipindi kigumu sana ambacho nakipitia. Sisi pia wote ni watoto wake, lakini wale ni watoto ambao amewazaa, bila shaka pia inawagusa kwa mbali zaidi. Hebu neno la faraja kwa wanafamilia kwa ujumla, ikiwemo watoto wake.
Nawapa pole, na huu ni msiba wa kwetu sisi wote. Tutaendelea kushikamana na kushirikiana katika kila jambo, na sisi ni familia yake pia. Sisi ni watu ambao tuko pia karibu na watoto wake. Kwa hiyo tutaendelea kuonyesha ushirikiano kadiri ya uwezo wetu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.